Ni aje?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu, kama dawa kama kawaida, tunakuja kuendeleza kwenye mishono.
Kama kawaida. Wapi mshono gani?
Mishono tulimpasua kwanza, naweza tukasema kwamba siku leo sijui tumfumue tena, kwa sababu tulimfumua ilikuwa kwenye ngao ya jamii, tukaenda tukamshona pale Mwanza kwenye nusu fainali. Kwa siku ya leo tunampasua tena, yaani sisi ni kupasua kama tunakuwa kama tumesahau mkasi, siku nyingine tunamfumua tena.
Umemwona kwanza jamaa kaja mlinzi?
Anatulinda. Anatulinda.
Eti anasema eti mwanangu nawalinda.
Hawana kitu, amekuja kuwaua. Amekuja kuwaua.
Unajua nini? Unajua bingwa lazima alindwe. Huwezi kumlinda maskini hata siku moja. Siku zote maskini umlinda tajiri.
Mimi nimesua.
Hivi kwa mfano, kwa kombe nilobeba mimi lile mpaka Putin ananipongeza Golden Denifu. Wewe unafikiri kulikuwa kuna haja gani ya kutembea peke yangu?
Mbona wao walibeba mara 4 mfululizo?
Muulize amekabidhiwa na nani? Mara ya mwisho amepokelea kombe lile kwenye uwanja wa Majaliwa pale. Muulize amekabidhiwa na kombe na waziri gani?
Hayo maneno, hayo maneno.
Amekabidhiwa na waziri wa misitu. Waziri wa misitu anahusika na mambo ya wanyama wanyama, nao kwa sababu anajiita wanyama walikuwa sahihi. Tunakwenda kwenye kwenda kuchukua kombe. Wakati wanatoka pale Ruangwa, tukakuona ameteremka uwanja wa ndege, tuliona amekuja na Kenta kutokea Mbagala Vikindu, amepita huko na akaelekea kwenye jengo. Lakini unaona mimi nimepokelea kombe langu pale nani pale Mbeya, na leo nikabidhi kombe lile rais wa TFF. Na wakati natoka pale Mbeya, wewe mwenyewe ulishuhudia ni jinsi gani Dar es Salaam tuliifanya kuwa New York City pale uwanja wa ndege. Unaona ni jinsi gani hata mapokezi yake, kombe alikupakiliwa kwenye lori, alikupakiwa wala kwenye basi, kwenye kimbinyiko kama anapopakiaga yeye. Mimi nilichukua na gari la Umoja wa Mataifa, na ndio maana ukiangalia hata plate number ya ile gari ilikuwa sio Rwanda, ilikuwa sio Uganda, ilikuwa sio Kenya, ilikuwa hata sio South Africa. Gari la Umoja wa Mataifa kulikuwa mpaka kuna saini ya mawaziri wa nje za nje walio saini kuidhinisha kwamba kombe hili, gari hili linakwenda kubeba kombe na
Yote nimekuja leo. Yote nataka nikupasue.
Sio kweli. Ile gari amekodi Uganda. Amekodi ndio limekuja hapa. Sasa limetoka huko na mpaka rais aliwaambia fanyeni haraka hiyo gari irudi.
Wewe ngoja.
Ndio kweli.
Kachukua misimu minne mpaka muulize mjumbe wa nyumba kumi kama.